Utasema maneno na kusingizia vile vitu vinakufaga haraka, lakini kama mtu anazungumza kweli, yale maneno jaribu kutubu, achana na ubaya. Mpaka jogoo ananisaidia kelele hapa. Hana haraka ile ya kufanya utakufa na kufa, hana haraka. Lakini mwovu ana haraka kubwa sana. Huyu atatuharibia huyu, tufanye haraka haraka tu, yeye tumuondoe huyu, anaharibu nchi, anaendelea, anaharibu hiki, anaharibu. Yani ni wana haraka ya kwenda kufanya maangamivu. Lakini mtu mwema mwenye akili zake timamu hafanyi haraka kwenda kumwangamiza mtu mwema. Huwa anakaa chini na kupiga hesabu kwamba huyu, hapana, huyu yuko vizuri na anatusaidia katika dunia yetu hii ili tukae salama. Ndio maana mwingine hapa alikuwa ana akili nzuri. Matendo sura ya 5 mstari wa 32 anasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa watu wamtiio. Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Wakafanya shauri kuwaua. Waliposikia wakachomwa mioyo yao, kukatazwa ubaya.
Ndiyo.
Hakuna mamlaka iliyo na maamuzi mema, maamuzi mazuri kama mamlaka inayoitwa Mungu. Mungu ni mamlaka mema inayothubutu kufanya mambo mema, inayopambana kufanya mambo mema. Mamlaka haribifu ni mamlaka ya shetani ambayo kila wakati inawaza maangamivu na ubaya mwingi wa kutosha. Mwanadamu anaweza kaongea chochote awezacho kuongea. Anaweza akasema vyovyote kuhusu Mungu. Akasema Mungu amechelewa, Mungu amefanya hivi. Lakini kuna jambo la kujifunza kwa wale ndugu ambao wako Marekani, moto umepita kwao. Kuna jambo la kujifunza kwamba uasi wote waliofanya miaka yote, Mungu ndo amekuja kuleta uangamivu huu au ikoje? Kwa sababu unaweza kujiuliza miti mibichi inachochewa na kitu gani? Wataalamu ni watu wa kawaida tu wanakuja na utaalamu wao. Kwa mfano akina Paulo alipokuwa anasafiri, basi upepo ulipopiga wa kutosha, ule upepo akaupa jina, kwa sababu ni kawaida tu kupewa jina kwenye kitu kiharibifu. Wataalamu hawakosi majina, lazima watoe majina yao pale. Upepo ulipopita wakaita Euraquilo. Kwa nini? Kwa sababu ni upepo tu ambao ulileta, ulivuma, basi akasema ngoja ni Euraquilo. Majina ni kutamka, unaweza ukavipa jina kivyo vyote vile, kwa sababu sisi ni mamlaka ya chini kabisa ya binadamu ambayo tuko duniani kuomba mamlaka ya kimungu ituongoze kufanya maamuzi yoyote. Mashauri ambayo mwovu anayo siku zote ni mashauri ya kuleta uharibifu, ushauri wa kuleta ama mashauri ya kuleta maangamivu. Ukiona mtu mwenye haki amesimama anakemea uovu, basi mtu mwovu cha kwanza anachowaza ni kumuondoa mwenye haki ili yeye abaki ajitanue, ajiachie, afanye uovu vyovyote awezavyo. Na ndio maana Mungu hamwachi mtu wake. Hata anapigwa, anaweza kafanyiwa chochote, lakini bado mkono wake unakuwa na huyo mtu mwenye haki. Pamoja na kwamba toka tunaianza hii dunia, mwovu shughuli yake ni kumuondoa mwenye haki, mpaka watu wengine wanajiuliza, sasa kama Mungu ana mamlaka, kwa nini hakufanya hivi? Watu wa Mungu, tumepona kwenye mazingira mengi, Mungu katusaidia kwenye mazingira mengi. Ndio maana hata wakati wa taabu zetu hatumwachi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo amejionyesha katikati yetu. Angalia mashauri ya waovu. Yeremia 26 mstari wa 7 anasema, na makuhani na manabii na watu wote wakamsikia Yeremia hapo aliposema maneno haya katika nyumba ya Bwana. Ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kusema maneno yote, ndipo hao makuhani na manabii na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa. Kwa nini umetabiri kwa jina la Bwana ukisema nyumba hii itakuwa kama Shilo na mji huu utakuwa ukiwa hautakaliwa na mtu? Watu wote wakamkusanyikia Yeremia katika nyumba ya Bwana. Hawa watu mashauri yote wanayowaza wanasema utakufa. Kwa nini? Kosa tu, kwa nini umetabiri? Watu wa Mungu, watu wa haki wanauawa kwa sababu ya kusema, sio kwa sababu wameenda kutekeleza ama kwenda kumshika mwovu. Usifanye uovu ukamfunga na kamba. Watu wa haki wanaangamizwa kwa sababu ya neno lao linatoka likiwa na nguvu, linatoka likiwa na uwezo wa Mungu, ambao ule uwezo unasafiri ukienda kumpiga mwovu anajishika kana kwamba ni jiwe limempiga. Ndio maana anafanya mashauri ya kutaka kuwaua.
Kwa hiyo ni kawaida ya watu waovu kufanya mashauri ya uangamivu kwa ajili ya watu wanaopambana kusimamisha haki duniani ama kusimamisha wema duniani. Hizi falme mbili hazitakuja kupatana. Falme ya shetani, falme Mungu, hazipatani hata siku moja. Ila wewe mwanadamu, wewe ndio unayekaribisha ufalme gani ukae kwako, ufalme wa shetani au ufalme wa Mungu? Kwa sababu ikiwa utatumikia mabaya alafu unasema mimi nampenda Mungu, wewe utakuwa ni mwongo. Unavaa kinyago cha kucheka wakati umenuna. Unavaa kinyago cha wewe nyani wakati wewe sio nyani, ni binadamu ukishavua kinyago. Unavaa kinyago cha kujionyesha wewe ni ng'ombe wakati sio ng'ombe, ni binadamu. Kwa hiyo wanadamu wengi saizi wanatembelea ule unafiki, mimi ni mtu wa Mungu, lakini matendo yako yanakukataa, sio mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu, mbona napambana, naimba, Mungu huangalia moyo. Sisi Mungu anaangalia moyo, na kile unachokifanya kinachotokea huko nje ndicho ambacho Mungu anakuhukumu kwacho. Na watu wa Mungu kazi yao ni kutabiri, kuzungumza kuhusu ubaya, kwamba kwa hili umefanya ubaya. Mwanadamu anakimbilia kusema umehukumu, unahukumu, wewe ni nani? Sio anahukumu. Pia Biblia imewaruhusu kwamba nyie mtakaa pamoja na watakatifu, watakatifu wa Mungu watakaa pamoja naye kuhukumu wale wanaotenda uovu. Kwa hiyo mashauri ya watu waovu siku zote ni kuwaondoa watu wema, lakini mashauri ya watu wema ni kumfanya muovu atubu na kugeuka na kuacha uovu. Na ndio maana ukuta kila siku Mungu ni mvumilivu. Mwanadamu anakosea hiki, anavumilia. Anafanya uovu huu, anakufuru hivi, yeye anavumilia. Lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo, akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya. Anaweka mifano hii mingi. 39 anasema, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hii kazi, anasema 38, basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja. Msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Watu wenye akili hawa, ukisema ni mkuu, anakuwa ni mkuu kweli, kwa sababu anasaidia mtu wa haki, anamuacha kwa sababu maneno si hayaathiri. Kwa hiyo wewe mbaya, jaribu kukaa chini, tubu, acha ubaya wako ili Mungu afurahishwe na wewe. Ni afadhali ukafa ukiwa unatenda mema kuliko ukafa ukiwa unajifanya ni mwovu kupita maelezo na wewe ukahisi ni ujanja.